Ongea.
Oh, sawa.
Ufanye haraka haraka eh?
Sawa. Mi kwa majina naitwa Thiong'o. Nimetoka upande wa Nyahururu, nilizaliwa huko, nikalelewa huko, nikasomea huko na bado saa hii naishi huko. Sasa kuna huyu kazini yangu mwenye alioa msichana Mredile, na sasa venye tumekaribia msimu wa mvua,
Na niharakishe.
wazazi wakapiga simu wakasema ati tuwapelekee dawari yao. Tukakumbuka vizuri walisema wao hawatakangi ng'ombe ama mbuzi, wao wanatakanga miti za avocado. Mimi kwanza tukachanganyikiwa tukashindwa, mama yangu, sisi sasa tunatoa miti za avocado wapi na huko kwetu hakunanga miti za avocado. Sasa tukaitana kama familia, tukafanya harambee ya kuchangisha pesa ya kutafuta miti za avocado. Tukachangisha tukapata 3,000. Mimi siku moja nikiwa pale Facebook nikaona West Up Fruit Seedlings. Nika click hapo ndani nikaona wako na nini hizo seedlings za avocado, na nikapiga namba na wakaniambia wanakuanga Embu. Sasa mimi leo asubuhi nikapatiwa ile 3,000, nikaambiwa 1,500 niende ununue seedlings, alafu hiyo ingine ni ya fare. Nikamwambia ni sawa. Mi nikaingia gari na nikakuja mpaka Embu, kutoka Nyahururu mpaka Embu. Venye nilifika hapa Embu, nikapiga simu. Huyu ndiye alichukua. Akaniambia ningoje hapo nikukujie. Venye alifika tu hivi, akaniuliza haya, kumbe ni wewe? Na mimi nikamuuliza haya, kumbe ni wewe? Nikamwambia unajua siamini ni wewe. Akaniambia hata mimi siamini ni wewe. Nikamwambia oh, kumbe ni wewe. Akaniambia hata mimi kumbe ni wewe. Wewe ndio nilikuwa nakojia. Akaniambia eh. Sasa tukakalia pikipiki
Hapana, peana story yote. Usemi ni nini nilikununulia? Nilikubuyia nini? Siongee story yote. Mbona unapeana nusu nusu?
Oh, ni venye aliniuliza kama niko njaa, nikamwambia yenyewe mimi nikaona hii ni opportunity nimepewa ya kukula. Nikamwambia niko njaa, akaninunulia ngumu na soda. Nikakuja nikikulanga juu ya pikipiki tukipiganga story. Mi hata kuongea ukweli mi sikuwa nasikia alikuwa anasema nini, mi kazi yangu ilikuwa kusema inafaa hivyo. Iko sawa juu ya upepo ya pikipiki. Tukakuja na tukafika vizuri, tukaweka pikipiki huko juu. Akaniambia sasa twende uone miti. Mi nikakuja nikaona yenyewe miti inakaa vizuri. Imezalishanishwa vizuri.
Kuzalishanishwa ni nini hiyo? Si useme grafting, sema grafting.
Oh, ni venye sikuwa na
Kuzalishanishwa ni nini? Sema grafting.
imefanyiwa grafting vizuri, ikaharukanwa vizuri.
Na niongee haraka haraka eh? Unaniwestia time yangu.
Sasa venye niliona miti tukapanda na yeye huko juu. Mimi wacha ni bargain, nika bargain, nika bargain, nika bargain. Nikaona ameanza kujikuna kuna kichwa. Juu ni kama hatukuwa tunasikizana. Akaniambia wacha niende kwanza ni disconnect pump, alafu sasa nikuje uniambie unataka aje. Venye alitoka tu hapo hivi akateremka. Sasa hapo ndio shetani aliingilia. Na hapo mimi naweza ambia mtu kijana yote ama mzee.
Wacha, wacha, wacha kuadvise vijana. Sema ile kitu imefanyika.
Sasa mimi nilikaa hivi.
Ungetumia hiyo motivation ungekuwa hapa.
Nikaona hii pikipiki inachomeka na jua. Nikasema as a Christian what should you do? Nikaona juu huyu mtu ni binadamu kama mimi na hii pikipiki mafuta inaweza evaporate na venye iko expensive. Nikaona acha tu nimuondolee nimwekee kwa kivuli. Mimi nikaweka funguo.
Halafu
Mimi sijui ni wapi niliguza, lakini nilibaki hapo, pikipiki ikaenda. Alafu ilienda ikiwa imeinua mguu ya mbele hivi. Ikagonga mti ya nini ya makadamia tuf. Makadamia zilimwagika hivi. Mimi hata sijaiona mti ya makadamia ikiwa imemwaga makadamia mingi hivyo. He. Sasa alafu sasa ukakuja. Sasa
Nikakuja, si useme ulikuwa umepotea nikakufikia na huku kwa barabara. Mbona uongei ukweli? Si kijana, na tutakosana eh?
okay.
Tutakosana vibaya sana hapa.
Okay, mimi nilikuwa nadhani unakujia hiyo njia. Ndio. Mimi sasa nilikuwa nakukujia.
Dogo, boss, kuna customer anauliza hii mti ni type gani?
Hiyo mti inaitwa Golden Hass Avocado.
Golden Hass.
Golden Hass Avocado.
Ah, sawa.
Na uache hiyo maneno yako kwanza, ni ndiru na mjinga wako hapa.
Sasa venye nilikuwa nimeenda kumkujia juu nilikuwa nafikiria nakujia barabara, tukarudi. Venye tulirudi ndio aliniuliza ni nini pikipiki imefanya. Nikamwambia
Sema vile ilifanya, pikipiki ilifanya nini?
Okay, ilipata nini ka crack, ili crack hapo chini.
Tebu ongea ukweli.
Ili crack hapo chini.
Ongea ukweli kijana.
Ili crack ikaanza kumwaga oil.
Kijana, tutakosana. Ongea ile kitu ilifanyika.
Okay, venye pikipiki iliruka hivi, ilienda ikiwa imegonga mti ikapasuka engine side ya chini.
Na uongee kuongea, unanitubestia wakati yangu hapa wewe.
Sasa mimi nikajaribu kupigia watu wetu at least niwaambie tumepata mtino. Wakajaribu kuchanga wakafikisha 130. Mimi nikaambia huyu ni 130. Akaniambia unajua hii pikipiki si yangu. Mimi kuongea ukweli mimi sikuwa najua si yako.
Juu sasa mwenyewe ako karibu kuja, tutasema nini? Tutasema nini? In that minutes atakuwa hapa. Tutasema imefanya nini?
Sasa hapa ndio mimi ningeomba tu serikali, hata MCA wana huko kwetu washikane tu na hii serikali ya Embu, wakuje tu wajaribu kunisaidia juu mimi kuongea ukweli haikuwa ni kashetani tu kalinishika. Mimi ningeomba tu serikali nisaidie. Hata president mahali yako, hata president mahali yako, mi kama kuna mtu anaweza ona hii video akuje anisaidie tu.
Kijana, na niongee haraka, uongee haraka.
Juu ilikuwa mtino na mtino haunaga jaba. Ama mtino ni nini haunaga?
Mtino ila rangi. Mtino ila rangi.
Sasa tuende tuone kama sasa
Kuja, kuja, niende nikadili na wewe.